Kubebea pale sisi tunabebea. Sasa shida kubwa ni kuwa hao walipopewa barua, sisi hatukupewa barua kuambiwa sisi tutoke, na ndio maana sisi tumesema pia biashara town isimame. Ndio Bwana Sakaja juu ndiye amepeana barua, naye akuja anatuambie okay, hawa wamewapatia barua, sisi na sisi tunaenda wapi? Shida kubwa ni hiyo. Alafu ukiangalia sana Sakaja ile kitu anataka kufanya, wakati hoka walikuwa wanapewa ruhusa ya town saa 10, hakukuwa na shida, walikuwa wanaingia town kutoka saa 10 mpaka the following day asubuhi, na matatu ilikuwa inafanya kazi na tulikuwa tuna coexist vizuri. Sasa I think Sakaja ameona sasa njia ya kufanya sisi watu wa matatu na hoka ni kutupiganisha. Hapo nasema ameanguka mtihani, sisi hatutapigana kwa sababu sisi tumeishi tukiwa hoka na hoka anabebea, anauza mali yake hapa, gari inabebea hapa, lakini leo amemwambia usiuzie hapa, pahali gari iko wewe weka bidhaa zako hapo. Sasa hiyo ndio sisi tumekataa. Tukiangalia ile hasara Bwana Sakaja sisi anatuletea sisi, wakati gari zetu hazilipi revenue ya monthly, yeye anatuma askari wakuje wabebe washike gari zetu. So basi inalipa 53 5300, gari ndogo 3600. Ukihesabu zile gari zote ziko hapa,